Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Bwana, moja kati ya stori kubwa ambayo tumeweza kuipata siku ya jana majira ya saa 2 usiku ni kuhusiana na klabu ya soka ya Simba Sports Club kumtambulisha kocha mpya ambaye atakinoa kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club. Hapa tukienda kumwongelea kocha mwenye profile kubwa, ambapo kocha huyu anafahamika kwa jina la Pablo Franco Martin, ambapo kocha huyu tunaona ni moja ya makocha ambao wana ubora mkubwa sana, kwa sababu ukiangalia alishawahi kupita katika klabu ya soka ya Real Madrid na mwaka 2018 alikuwa akifundisha klabu ya soka ya Getafe inayoshiriki ligi kuu nchini Hispania. Hizi ni taarifa kubwa. Ukiangalia profile ya kocha Pablo Franco Martin imeshiba kweli kweli. Ni moja ya makocha kutokea katika nchi ya Hispania ambao wana sifa za kucheza mpira wa chini na anapenda kupiga counter attack na anapenda kupossess mpira, yani anapenda kukaa na mpira kwa muda mrefu. Ukiangalia ni moja ya makocha ambao mpaka sasa ulimwenguni hawajakuwa na CV kubwa, lakini kwa kuja katika soka letu la Kiafrika basi ni moja ya vitu ambavyo klabu ya soka ya Simba watakwenda kujivunia kwa kumleta kocha ambaye ana profile kubwa sana ulimwenguni. Unapoambiwa takwimu za kocha huyu katika vilabu tofauti tofauti katika nchi ya Hispania zinaonyesha kwamba amecheza michezo 191. Katika michezo 191 ambayo amecheza kocha Pablo Franco Martin ameshinda michezo 85 huku akidraw michezo 42 na kupoteza michezo 64 huku akifunga magoli 300. Katika michezo 191 aliyocheza kocha huyu basi ameshinda mabao 300 na magoli ambayo alifungwa yeye ni 251, ambapo ukiangalia katika klabu ya Getafe mwaka 2018 alifanikiwa kucheza michezo 14 akashinda mitatu, akadraw miwili na kupoteza michezo 9. Ukiangalia ligi ambayo alikuwa akishiriki ni ngumu sana. Vile vile kocha huyu Pablo Franco Martinez anafahamika kwa kuwa moja ya mascout, yani tukiongelea scout basi anajua ni wapi atapata wachezaji, vile vile anajua kutafuta wachezaji. Kwa hiyo ni sifa ambayo Pablo Franco Martin anayosifika nayo. Pia ni mtaalamu wa kuchambua mchezo kwa kuangalia, yani football analysis, anaweza kuchambua mchezo akiutazama. Kwa hiyo kocha wa Simba ni moja ya makocha bora kwa sasa ambao Simba watakuwa wamemsajili. Ni kocha mzuri, ni kocha ambaye atadumu kwa miaka miwili ndani ya kikosi cha Simba na mshahara wake utakuwa ni zaidi ya shilingi milioni 32 za Kitanzania kwa mwezi. Vile vile atapewa nyumba ya kuishi, atapewa gari la kutembelea atakapokuwa katika nchi ya Tanzania. Kwa hiyo ni moja ya makocha bora kwa sasa kuwahi kutokea ndani ya kikosi cha Simba. Cha msingi tu ukiangalia Simba kuna mapengo makubwa ambayo yapo pale ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba. Kwa hiyo ni muda wa kocha Pablo Franco Martinez kukiunda kikosi, kukisuka, na ukiangalia anaelekea katika dirisha dogo la usajili, basi huenda akafanya kitu chochote. Ukiangalia anakuja kuifundisha katika bara hili la Afrika kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo huenda akaangalia ni wapi pa kufundisha, ni wapi pa kuanzia na wapi pa kumalizia. Lakini Simba ameweza kumpa mkataba wa miaka miwili. Wanataka wamwangalie kwanza kocha huyu mwenye leseni ya UEFA Pro License, wanataka wamwangalie uwezo wake. Ukiangalia kwa upande mwingine, mara baada ya Simba Sports Club kumtambulisha kocha huyu, tumeweza kumshuhudia afisa habari wa klabu ya soka ya Yanga Bwana Haji Sunday Manara ameweza kutoa povu kidogo kupitia ukurasa wake. Ameweza kumposti mtu ambaye kachoka choka hivi, kashika begi kama mtu mchafu chafu hivi, kisha kwa chini Manara akaandika hivi: kocha wetu wa michongo kashatua. Alianza kuwa kocha msaidizi wa Barcelona, baadaye akashuka kuja kocha wa Genoa, kisha akazunguka weeee akaenda Kuwait kuishusha timu daraja, na sasa yupo kwa Makolo kuja kuomba Mungu. Na kwa sasa kocha huyu ni rasmi ameshajiunga na Chupli wenzie, akimaanisha kocha wa Simba ni wa michongo na ni kocha wa Chupli Chupli Bwana Haji Sunday Manara huyo, akijaribu kuzungumzia ujio wa kocha mpya ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba. Lakini kwa ujio wa kocha huyu amesema anakuja kuipa klabu ya soka ya Simba vikombe na atacheza kabumbu safi. Kwa mujibu wa kocha Pablo Franco Martinez, anaamini Simba itacheza mchezo mzuri pindi itakapokuwa katika mikono yake. Bwana, hebu dondosha maoni kwa hiki alichosema Bwana Haji Sunday Manara, unaongelea vipi? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.